Unavyoona hapa nalia, sijapenda kocha master yule Robertinho bwana ni mwalimu.
Hujapenda Robertinho kuondoka?
Sijapenda kabisa. Na kama kuna mwana Simba ambaye amependa Robertinho kuondoka, huyo ni mnafiki.
Mua kocha Roberto Oliveira Robertinho pamoja na kocha wa viungo. Hii taarifa umeipokeaje wewe mwana Simba kama muda mchache kutoka sasa hivi?
Cha kwanza nimeipokea kwa pande zote mbili. Nimepokea kwamba Robertinho tangu afike Simba, sawa alikuwa na matokeo mazuri, lakini tunarudi tena Robertinho alikuwa hana msimamo. Ni kocha mzuri lakini hana msimamo. Robertinho alikuwa anakubali kupangiwa na vitu vinginevyo. Kwa hiyo hicho pia kikubwa kimoja hapa kimesababisha Robertinho aishie hapa kuendelea na Simba Sport Club. Lakini pia naona kama Simba bado kuna sehemu itakuwa bado kuna kitu hatujakifanya, kwa sababu kiachana na Robertinho wapo watu wengine pale kwenye Simba au wengine pia tunatakiwa tuwapangue ili Simba iende ikasimame, kwa sababu viongozi wakiendelea kubaki, wale virus wakiendelea kubaki, ataenda tafutwa mtu mwingine kama yule kocha wa viungo aliyoletwa Simba, atatafutwa mtu wa staili kama ile aje tena Simba, timu itashindwa kuwa na shape nzuri. Wachezaji watakuwa wanacheza vile vile slow, wachezaji watakuwa hawajitumi kwa sababu hawana kocha wa viungo mzuri ambao anaenda sawa. Nilizungumza mwanzo hili kwamba kocha wa viungo alikuwa Simba anafanya nini? Umeona? Lakini sasa hivi wenyewe uongozi wameona bado kuna wengine Simba waondoke, Simba ikae vizuri.
Ina maana kocha akaondoka, kocha viungo akaondoka, pia kuna viongozi watakuwa waondoke.
Kuna viongozi wanatakiwa waondoke ili wengine wenye uongozi wa juu zaidi waangalie bado kuna virus Simba. Sisi mpaka tuseme jamani, wengine si wanaona, waangalie na wao viongozi wako pale juu wana elimu za kutosha. Kwa nini wanashindwa kuangalia virus ambazo bado zimebaki pale Simba? Watoe na hawa, Simba ikae vizuri. Simba sio Simba ya kufungwa goli 5, sio Simba ya kucheza mpira mbovu. Simba tulikuwa tunacheza mpira mbovu wenyewe watu wote walikuwa wanaona. Hakuna shabiki mtaani ambaye ananiambia kocha Robertinho anacheza vizuri, kocha Robertinho anatengeneza kikosi chake vizuri. Kuna kocha viungo, kuna kocha yeye Robertinho kutengeneza kikosi chake ndani. Kwa nini anashindwa kufanya vitu vyake kwa wakati? Ili la kuondoka Robertinho pia sawa, naliona ni sawa kwa sababu anapangiwa. Kwa nini kocha anashindwa kuona maamuzi? Yaani una elimu yako afu unapangiwa na watu wengine. Kwa sababu gani?
Mwanzo ulilalamika sana, tatizo sio Robertinho. Umeumia kiasi gani kuondoka kwa Roberto Oliveira Robertinho?
Kwanza mpaka machozi yamenitiririka. Unavyoona hapa nalia, sijapenda kocha master yule Robertinho bwana ni mwalimu.
Hujapenda Robertinho kuondoka?
Sijapenda kabisa. Na kama kuna mwana Simba ambaye amependa Robertinho kuondoka, huyo ni mnafiki. Naposema mnafiki kwa maana hiyo ndio wale tunaita mashabiki uchwala, yani machawa.
Viongozi wamekosea kumfukuza Robertinho?
Viongozi wamekosea. Niambie kwa nini wamekosea?
Kwa nini viongozi wamekosea kumfukuza Robertinho?
Robertinho kaja Simba msimu wake kwanza mwaka jana, kakokota kokota timu, akaomba msajili wa wachezaji, wamemsajili wachezaji. Kuna viongozi walikuwa wanampangia wachezaji. Robertinho kafukuzwa kwa mashiko ya watu. Robertinho bado sisi Simba natufaa. Robertinho huyo huyo kamfunga Yanga mara mbili, kamfunga ligi, kamfunga Tanga, ngao jamii. Hayo unamfukuza Robertinho, unamleta nani? Mwingine umpangie nani tena? Mimi sijapenda. Wangeniambia taarifa kocha viungo ningesema yes, no doubt. Sio kwa Robertinho.
Kwa hiyo ulitaka viongozi wafanye nini?
Nilitaka viongozi wafukuzane wenyewe kwa wenyewe. Yaani kama hivi mimi ukikaa ukiniambia labda bwana Mo ameamua bwana kuvunja lile bodi lake lote, labda kinasha Mabaraka Mangungu, mimi ukiniambia umeamua kuvunja vile, mimi nafanya hivi, ila sio kwa kocha. Kwa sababu hizi klabu tupo katika desturi ya zamani. Sisi sio Azam, sisi ni Simba, tuko katika desturi ya zamani. Mimi ukiniambia Aisha Baraka labda amesimamishwa kidogo, Mangungu kasimamishwa kidogo, mimi nitakuelewa. Sasa unamfukuza Robertinho kwa kosa gani? Kufungwa goli 5?
Lakini wana Simba wameumia sana kufungwa goli 5. Ni sahihi kwa Robertinho kuondoka kwa sasa hivi?
Robertinho kwanza amemfukuza kipindi kibaya. Hii wamesababisha tuwape umaarufu wenzetu. Sababu wanasema tumewafunga na kocha wamemfukuza. Hawaoni kwamba wanazidi kutuweka timu katika Sehemu mbaya.
Sifa mbaya hiyo.
Hiyo ni sifa mbaya, sifa ambayo haifai.
Sifa mbaya viongozi wameshindwa kui maintain.
Kama wanataka kumfukuza Robertinho wangesubiri kwanza tucheze hata na Namungo, tuendelee kucheza na timu nyingine ndio wamfukuze.
Wamfukuze.
Wamemfukuza kipindi hichi tunawapa kiki wenzetu.
Hebu tuonyeshe taarifa, labda kuna kocha yupo ambaye kapewa. Hebu tuone taarifa ya Simba.
Kocha ambaye kapewa kocha mpya.
Labda kuna kocha ambaye wa muda.
Kocha gani?
Eti nikusaidia kusoma. Labda ingia Instagram.
Hatuna kocha sisi.
Kocha labda amrudishe nani?
Mgunda.
Mgunda.
Ndio tuone labda kuna kocha Mgunda kapewa timu.
Ngoja Simba Sport.
Ingia Simba hapo, mwana Simba wana timu yako. Tuone.
Hii Simba fans. Simu yangu data sijui bando.
Ngoja nikusaidie. Ushawasha?
Wewe niwashe data.
Walete tumalizie hapo, mimi sijapenda.
Yani hapa ndo tunaendelea hapa. Hatujakata hapa.
Yeah.
Usikate.
Taarifa hii hapa.
Tusome. Taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili na kuvunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza cha Simba Roberto Oliveira do Carmo Robertinho. Vile vile tumefika makubaliano na kusitisha mkataba na kocha wa viungo Carnero Hotegimana. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na wawatakia kila laheri kwenye majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito wa kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiana na Selemani Matola. Matola anarudi tena kama kawaida.
Sasa hapo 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 napokuambia, kwanza viongozi wa Simba wamekosea kumfukuza mwalimu Robertinho kwa sababu wakati huu sisi mashabiki tuna uchungu. Sasa mpaka sasa hivi Yanga anaendelea kutrend. Tumemfukuzisha kazi Robertinho.
Yeah. Sasa hivi kitakachoendelea sasa hivi tumewafunga 5 tarehe 5 na kocha wamemfukuza.
Hilo ni kosa.
Kwa mnazidi kuumia.
Tunazidi kuumia. Tutakapokunja sisi tuna marafiki zetu wengine mashabiki wa Yanga. Tutakapokunja 5 na kocha amemfukuza. Nini hii ni historia tayari imeshatengenezwa. Wamefungwa 5 na kocha wamemfukuza. Kwa hiyo wao ndio wamekuja kumfukuzisha nani? Kocha.
Kwangu mimi ombi ni moja tu. Rais wa heshima ndani ya Simba Sports Club ni Mo Dewji.
Ndio, mwambie.
Nakwambia kabisa, sisi kama mashabiki wako na sisi kama mashabiki wa Simba tunapenda uwekezaji ambao umeweka ndani ya Simba Sports na tunapenda wachezaji wanavyoenjoy wakiwa ndani ya Simba Sports.
Shauri.
Na kushauri tu, kumtoa Robertinho ni kosa. Hicho cha kwanza Mo Dewji lazima usikilize. Cha pili, ndani ya Simba kuna watu, ikiwezekana usiogope watu wenyewe ambao umewaweka wewe mwenyewe, waachishe kazi. Mbona watu tunaacha kazi na maisha yanaendelea? Mwachishe hata Aisha Baraka, Mangungu na wengine tutafurahi tu. Wewe ukiwaachisha watu, sisi Simba itaendelea kubaki tu. Tuageni hata kama anazingua na yeye mpige chini. Ndio iko hivyo, kwa sababu pesa unazotoa Mo Dewji ni nyingi.
Wakina Babla warudi.
Bora kama mara 100, bora kina Babla warudi, kwa sababu kipiga calculator hivi sasa, mimi sikufichi, sisi tunaumia na tunapoumia mpaka machozi yanatutoka. Sisi tunaangalia baadhi ya mechi za Yanga. Ukienda viongozi wa Yanga wako wengi kwenye mechi.
Wamejazana kibao.
Fuatilia mechi za Simba. Wale ambao Mo Dewji, tunajua Mo Dewji ana kazi nyingi za kufanya. Wakina Tregeni wanafanya nini? Wasubiri mechi kubwa ndio wawepo uwanjani. Sisi kama mashabiki tunahitaji kuona viongozi wetu wakiwa wamekaa juu. Timu hata mchezaji anapata ile morali ya kupambana.
Bosi yuko uwanjani.
Leo hii Mo hayupo, Trageni hayupo, Kajura hayupo. Timu wanamwachia Mediali, Ni nini? Yote kwa yote mimi nitasimama na wewe Mo Dewji. Umefanya kweli kumfukuza kocha, hatukatai, lakini mimi nimeumia kama shabiki wa Simba, kocha kufukuzwa. Pale ndani ya Simba kuna watu inabidi ufanye maamuzi magumu. Fanya maamuzi magumu. Engineer Hersi katembelea upepo wa Zakaria Hans Poppe, ndo anachokifanya sasa hivi. Engineer Hersi wachezaji hana scout Yanga pale. Anaenda anafuata mwenyewe wachezaji. Kwa nini usimteue mtu ambaye anaweza hiyo kazi? Wapo watu vijana wanapiga kazi.
Kama kile kipindi cha Hans Poppe. Hans Poppe alikuwa anaingia mwenyewe fronti, anachukua wachezaji, anarudi. Na ukweli akienda kumchukua mtu unasema huyu mtu anafanya kazi.
Kweli ndio.
Umeona? Akienda sehemu akichukua mtu unasema huyu mtu kina Oku, umeona?
Kina Okwi wale,
Yaani usajili wake mpaka leo majina yanadumu, kina Miquissone,
Miquissone,
Kipindi cha nyuma Barbara Gonzalez tulikuwa kila tunakoenda
unaona?
Babla yupo.
Babla yupo. Tunakoenda Babla yupo. Iwe mkoani iwe wapi, Babla yupo. Leo hii timu anamwachia Mediali.
Babla arudi.
Ikiwezekana anakuwepo na Kajura peke yake.
Babla arudi.
Ukiangalia pale juu Labda muone mzee Kaduguda, mzee labda Lage.
Na tunapoelekea
Sasa sisi tunaumia,
wanamchosha sana Ahmed Ally. Ahmed Ally anaongea mpaka vitu vingine, anaona kabisa hii mizigo, yani mizigo anampa Ahmed Ally mpaka unaona, mpaka juzi kaamua kusema Yanga ni bora.
anatuchanganya mpaka sisi mashabiki.
Msemaji kaamua kusema Yanga ni bora, ni kwa sababu gani? Mizigo imemjalia kichwani, alafu ana mavitu kifuani anashindwa kuyasema.
Mimi sikufichi, sisi tunaumia.
Ahmed naye aseme.
Kwa hiyo Babla arudi.
Babla arudi, yeah, of course.
Babla arudi
Babla ni mtu mzuri Simba. Babla ni kila kitu, na Babla kaondoka Simba kwa sababu kuna vitu vilikuwa vinaendelea vidogo vidogo. Yeye hapendi, anataka kuona maendeleo ya Simba. Kuna vile vitu vidogo vidogo, ndio maana unaona Babla kaondoka kwa sababu
kama
Mwambieni Mo Dewji amrudishe
hiyo.
Mo Dewji,
Babla, mwambieni.
Tunawaambia kwa pamoja, tunakuomba.
tunakuomba kama sisi vijana wako na wadogo, sisi tunahitaji kuona Simba inasonga mbele.
Ndio. Ndio.
Tunaomba utusikilize kwa makini.
Tunaomba utusikilize kwa makini.
Ndani ya Simba kuna watu ambao wanahujumu klabu, sio kocha, sio kocha.
Sisi ndio, sio kocha
Kama mliweza kusikia hapo nyuma, nakwambia Moses Phiri anapangiwa na mtu, yani kocha anapangiwa na mtu ndani ya Simba Sports.
na mtu
Sasa tunaomba kama inawezekana, ulivyoweza kufanya maamuzi magumu dhidi ya bwana Robertinho, tunaomba ufanye maamuzi magumu hata kwa uongozi.
zidi ya bwana Robertinho. Tunaomba ufanye maamuzi magumu.
Ikiwezekana hata kama ni trageni, karibu mpige chini, usiogope.
Kiongozi yoyote.
Simba itabaki kuitwa Simba na hao viongozi wataiacha Simba kama hivi. Mwenyezi Mungu alimchukua mzee Hans Poppe, lakini Simba imebaki. Lakini tunamkumbuka kwa mazuri na kwa mema yake aliyofanya ndani ya Simba Sports, sio hawa ambao wapo.
Ndio. Sio viongozi wanakuja Simba, hatuwakumbuki kwa mema yao.
Tunaomba Mo Dewji, tunateseka.
Simba inazidi kudidimia.
Leo ni siku ya pili hatujaenda makazini, mnategemea sisi tuishi vipi mtaani? Yote kwa yote tuna alama, nadhani unaona, umeona hiyo alama? Umeona hizo alama?
Imetokana na nini?
Hizo zote ni ahadi.
Amenyolewa. Hii umeona hapa? Tuliahidi sisi Simba akifungwa tunyolewe vipara.
Umeona? Hizo zote ni ahadi.
Hapo unaona kakatwa, alivyokatwa tukabidi watuonee huruma. Ahadi, tunatoa ahadi kwa sababu
Nikawaambia hata kama mmenikata watani, mmeshinda, jambo jema. Sisi tunafanya vitu vingi. Yaani niko lazima hata nimweke hata shemeji yako bondi, imradi timu yangu ishinde.
Keo.
Unamweka bondi.
Kwa hiyo kwa pamoja nyote wawili mmeumia Robertinho kuondoka.
of course tumeumia Robertinho kuondoka.
Tumeumia Robertinho kuondoka. Mimi ningeumia, yani ningefurahi, ningesikia kwamba Tuageni kapigwa chini, Mangungu kapigwa chini, Aisha Baraka kapigwa chini. Hapo kidogo ningesema yes, Simba tumeamua kufanya maamuzi magumu.
Unajua Robertinho kwa nini alikuwa anashindwa kufanya kazi yake vizuri? Hajapata wachezaji. Hajapata wachezaji kabisa. Wale walioletwa kuenda kuchukua wachezaji wameenda kwa maslahi yao binafsi. Ndio akaja kina Onana. Onana steady show. Onana steady show ni mchezaji steady show yule.
Leo hii Robertinho alikuwa na wachezaji wawili tu ndani ya Simba Sports.
Hey.
Alikuwa na Saido Ntibazonkiza na Kibu Dennis.
Na Kibu Dennis.
John Bocco ndio alikuwa anasimama kama kocha anamsaidia. Na ndio maana mpaka hivi sasa ninavyoongea John Bocco kaitwa timu ya taifa.
Haya, tumalize na hii Kiwale. Baba mwana. Robertinho akashaondoka, mmeumia ndio. Ungetamani kocha gani aje wa kocha sasa hivi waliokuwa hapa Afrika?
Kwa sasa hivi arudishwe tu Mgunda.
Bora sasa hivi kwa Afrika wangemweka Mgunda pale.
Mgunda tu peke yake.
Subiri, unajua nani? Sikiliza. Umeona Mgunda pale alipo, wamchukue Mgunda amweke na Matola.
Akikaa na Matola basi.
Watulie chini, kama wanataka kutafuta kocha mwingine, anaenda kuchukua kocha.
Wa fitness arudi yule wa fitness.
Yaani nyinyi mjanielewa. Sasa hivi timu zikachua Kadena na Matola.
Yeah.
Sasa kocha gani mkuu mwingine ambaye akija apewe mkataba nani?
Kocha mkuu ni ile tu tunaposema kwamba Simba kwa sasa hivi ni timu kubwa. Sio, unanielewa? Lakini kwangu mimi bado Mgunda ndani ya Afrika kwangu mimi bado ni bonge moja la kocha. Yaani bora hata amwache Mgunda tu timu. Alafu mshahara mdogo.
Wanasema Sven van der Broek.
Ya, hata huyo sawa, hata huyo sawa, ni kocha mzuri.
7 hapana, 7 hapana.
Ana
Mgunda tu anatosha. Mgunda tu.
kwa nje unajua
Yaani Mgunda kwa mpira wetu wa Afrika, Mgunda anatosha kabisa. Mamelodi Sundowns na kocha yule ni kijana. Sio mzungu yule, Na anapiga kazi. Tukimwamini Mgunda mzawa hapa, sisi ni mabingwa mshua.
Mgunda.
Mgunda akija mnachukua ubingwa.
Ya, Mgunda amechukua ubingwa, lakini sasa
Tunachukua ubingwa. Mgunda kija sasa hivi ndani ya Simba Sports, sisi ni mabingwa.
Mgunda kwa nini wamweki Simba? Unajua kwa nini?
Utakuja kuniuliza.
Mgunda amweki Simba kwa sababu Mgunda yeye hapendi kona kona. Mgunda anapenda kunyoka hivi. Kona kona hii sijui yeye sijui mweke nani mweke na hapendagi. Ndio maana unaona Mgunda kapishana sana na Robertinho. Kwa nini Mgunda hakukaa kumsaidia Robertinho? Kona kona kupangiwa hapendi. Ndio maana unaona Mgunda ampeleke upande mwingine. Kwa sababu gani? Lakini akirudi Mgunda hapa, yule mtu ana msimamo wake vizuri. Unajua mtu wa Tanzania hapa, yule Mgunda tayari analijua boli, Mgunda ana muda mrefu kwenye mpira, Mgunda yeye ni mchezaji, akifocus kuangalia kitu gani anataka kufanya, Simba inafika mbali.
Bwana, sisi tuache mkaendelee na majukumu yenu, maana naona simu zinapigwa hapo. Tutatafuta tena tujue Mechi baada ya Namungo, kabla ya Namungo pale tutaongea tena na baada ya mechi tutaongea vizuri. Tuwatakie kila la heri.
Haina shida, utakuwepo.
Tunashukuru.